Yeye amekuja hapa kulinganisha, labda anataka kupunguza weight, lazima kwanza tujue sawa uzito wake ni ngapi. Huwezi kumpa tu dawa ukatoa tu ukampa dawa ya kupunguza. Lazima ujue uzito wake ni ngapi, urefu wake ni ngapi, na inahitajika apunguze uzito kiasi gani. Kwa jina naitwa Bwana Mahmud Jumanne Mahinya, kwa jina la kazi au la utafiti wa tiba za asili naitwa Halbab, Dr. Halbab.
Kashaga Company inadili na nini haswa?
Virutubisho na tiba ya asili. Lengo na madhumuni ni kusaidia binadamu wote wenye maradhi aina mbalimbali, hususani wenye kisukari, presha, ngiri, vidonda vya tumbo, sijui upungufu wa nguvu za kiume, kuna tezi dume, maradhi yote ambayo yanamlenga binadamu, basi sisi tunadili nayo yoyote, kasoro kifo basi na maradhi mengine ambayo ni makubwa zaidi.
Okay. Kuna utofauti gani kati ya tiba ya asili na tiba hii ya kawaida ambayo tunaenda kwenye mahospitali?
Naam, tofauti ya tiba za asili, cha kwanza ni tofauti ya namna ya tunavyotibu, la kwanza, na la pili tofauti mwingine ni tofauti wa ile muonekano wa hali ya mgonjwa mwenyewe, kwa sababu tofauti ambayo iliyopo kwa tiba mbadala asilimia kubwa vipimo vinakuwa tunategemea vipimo vya hospitali pamoja na maelezo ya yule mgonjwa mwenyewe.
Okay, kwa maana wagonjwa wenu wengi ambao wanaokuja tayari washafahamu maradhi yao, wanakuja hapa kupata tiba mbadala, kwa maana washazunguka kama mahospitali, wanakufuata nyie Kashaga kwa ajili ya kupata tiba mbadala, na matokeo yake ni makubwa tofauti matarajio ambayo wanatoka nayo kuja kwenu, ni vile ambapo wanapata na matokeo hayo sahihi.
Ndiyo, cha kwanza asilimia kubwa waga katika tiba zetu sisi huwa hatutibu kwa kubahatisha, huwa tunatibu kulinganisha na vipimo asilia kabisa ambavyo mgonjwa atatuletea kutoka hospitali, kutoka kwa maelezo baina wahusika wa tabibu aina mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunadili nao hao kutokana na mrejesho wanayetuletea sisi kwamba bwana, sisi tumeenda hospitali kuna tatizo hili hili na hili na hili na hili na hili na hili. Nimeenda sehemu nimepata maelezo haya ni hivi na hivi, lakini kulinganisha na sisi kwa sababu ni wataalamu na watafiti wa tiba hizi, basi inakuwa ni miongoni mwa changamoto sisi kukaa naye chini na kuweza kumuuliza. Tunampima kwa maelekezo ya kwake yeye, yani tunampima kutokana na nini na maulizo baina ya mimi na yeye, kwa si ndio vipimo vyetu asilia hivyo.
Okay, kumekuwa na kasumba ama pia kumekuwa na taarifa kwa maana baadhi ya dawa zenu za asili zinakuwa zinashindwa kutoa yale matibabu stahiki, na saa ingine pia kusababisha maradhi zaidi kwa yule mgonjwa. Hii inasababishwa na nini
Sawa sawa, sababu zinakuwepo na sababu zinakuwepo katika angalizo mbili ambazo ndiyo kuu zaidi. Sababu ya kwanza kabisa ni kukosa elimu. Cha kwanza ni kujua mlengwa kabisa mgonjwa ule tatizo lake ni nini, na ukishajua tatizo ni nini, basi umpe dawa gani. Shinifahamu, kwa sababu tunajua kwamba katika mwili wa mwanadamu unategemea na vitu vingi sana. Shinifahamu, unaweza ukampa tiba, shinifahamu, na kweli kuna baadhi ya watu wanatoa tiba, lakini inawezekana ikawa ni tiba lakini sio sehemu sahihi, shinifahamu, ambayo inampelekea yule mtu yeye kutokupata matokeo.
ambayo inapelekea
Kwa sababu mfano, huwezi kumtibu mtu wakati yeye labda na mirija yake imeziba, ukampa tiba ya kuweza kwenda kuponyesha kitu wakati mirija imeziba. Shinifahamu, inamaanisha ile dawa haitokwenda sehemu husika ambayo inatakiwa iende, ambayo inaenda kwenye ugonjwa. Sasa ni lazima kwanza uzibue ile mirija, mirija iwe open, yani iwe wazi kwamba ile dawa iende kupita, iende kufanyeje, kutibu. Kwa hiyo yote hii ni elimu. Shinifahamu?
Nende kwenye lengo kuu la Tizitu.
Naam. Sawa.
Kwa maana sisi lengo letu kuu ni kuelimisha watu katika kujenga mwili, kufahamu lishe bora pamoja na kutumia virutubisho ambavyo vitasaidia kujenga mwili wao.
Sawa sawa.
Sasa sijajua kwa upande wenu Kashaga, mnazingatia hilo swala la lishe pamoja na virutubisho ambavyo mnavyotoa kwa wagonjwa wenu ama kwa wateja wenu wanaokuja?
Cha kwanza tunazingatia afya ya mtu, na tukishazingatia afya ya mtu basi hapo tutamtibu kutokana na afya yake jinsi ilivyo. Yeye amekuja hapa kulinganisha, labda anataka kupunguza weight, lazima kwanza tujue sawa uzito wake ni ngapi.
Tunafahamu.
Huwezi kumpa tu dawa ukatoa tu ukampa dawa ya kupunguza. Lazima ujue uzito wake ni ngapi, urefu wake ni ngapi, na inahitajika apunguze uzito kiasi gani.
Mbali na kutoa huduma ya tiba asili na virutubisho, ni tiba gani nyingine ambazo huwa mnatoa?
Mbali na haya, kama nilivyosema awali, mbali ya nguvu za kiume, mbali ya kunenepesha na kurefusha ume, mbali ya ngiri ambaye ndio chango, henia, mbali na vidonda vya tumbo, kisukari, presha, kuna baadhi ya magonjwa mengi. Tezi dume tunalitibu linaondoka kabisa, ushanifahamu eh? Kuna kifua tunatibu kabisa kinaisha. UTI sugu yoyote ile, UTI yoyote sisi tunaimaliza, ushanifahamu. Kuna miguu kuwaka moto, ushanifahamu. Kuna mabaka, kutoa mabaka yaliyoko ndani ya mwili. Kuna dawa zile za watu wenye kuishiwa, wenye kiwalaza, basi kuna dawa ipo ya kuweza kuota nywele. Kuna dawa wanawake wanaitaka shepu, ushanifahamu. Kuna dawa ambayo ya malaria, kuna dawa ya fangasi, kuna dawa ni nyingi kwelikweli, lakini tunasema yoyote mteja atakapokuja kwamba anahusiana na tatizo lake la mwili, kama hatuna tutamwambia, lakini kama yoyote tatizo lolote ambalo liko ndani ya mwili wake, basi kwa uwezo wa Allah hapa anafanikiwa na anatibika vizuri kabisa bila mushkil.
Naam, naendelea kuendelea na dawa zingine. Hii kama hii ni ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vina package 4. Ni vidonda vya tumbo ni sugu vya kawaida, basi navyo ni tiba mojawapo ambayo tuko kwenye kampuni yetu ya Kashaga Company Limited. Kwa hiyo mwenye vidonda vya sugu, mwenye vidonda vya tumbo sugu, basi tuna uwezo kuviondoa kwa siku chache, ndani ya wiki moja, basi vidonda vimeondoka. Tuna kama hii ni dawa ya kusimamisha matiti. Wale wote waliokuwa hawapendi matiti yaliyolala, basi hii ni dawa ambayo inasimamisha matiti, umeona, na kupunguza matiti kwa upande wa mwanamke, umeona. Hii ndio kiboko yao bwana matiti. Hii hapa ni dawa ambayo kwa wale wote wanaoota ndoto za ajabu ajabu, wanaota ndoto wako angani, wanaota ndoto wamelala na watu ambao si waume zao, basi hii ni dawa ambayo ziko mbili, kwa mafuta pamoja na ya kunywa. Basi hali hiyo yote itaondoka ndani ya siku 3-4 mpaka wiki moja. Kuna hii hapa. Hii hapa ni dawa ambayo wale wote ambao wana homoni zao zinakuwa hazitabiriki tabiriki, zinakuwa zimevurugika vurugika, siku zao za hedhi hazijulikani, basi hii dawa ndio kiboko yao, inaondoa kabisa na kuweka homoni zao kuwa vizuri kabisa. Hii hapa ni dawa ya asili kabisa ambayo inatibu bawasiri. Kwa lugha nyingine tunaita mgolo. Bawasiri kwa watu wasiojua, basi kinyama ambacho kinatoka kwenye sehemu ya haja kubwa, tunafahamu nyama wakati wa kusaidia, basi kuna hali ya nyama inatoka katika haja kubwa. Hii ndio dawa yake na ina full package hizi mbili. Hii ni dawa ya bawasiri inaitwa ya mgolo. Hii Hapa ni dawa ambayo inaondoa kitambi. Wale wote wenye vitambi, wenye manyama uzembe, basi hii ni dawa kiboko yao ya kuondoa ndani ya mwezi mmoja mpaka mwezi na nusu. Basi manyama uzembe yote yameondoka na kitambi chote kimeondoka, unabaki kuwa vizuri, na hata ukivaa suruali basi au shati basi unaonekana wewe uko modo. Kwa hiyo hii ni dawa ambayo inaondoa kitambi na manyama uzembe. Ni tiba ya asili, haina kemikali wala haina sumu yoyote. Hii ni dawa ya fangasi. Wale wote wenye fangasi, mapunye, nazo ziko mbili, kuna ya kunywa pamoja na ya kupaka. Wale wote wenye fangasi paka yametoa usaha, yametoa nini, yametoa nini, basi ili swala la kwao limeisha kabisa. Kuna hii hapa ni ulimbo. Hii ulimbo tunasema ni kiboko ya mchepuko. Kwa wale wote wanawake ambao ndoa zao zimelegalega, hawasikii ladha ya mapenzi, waume zao wanatoka nje, basi ni kiboko yao. Sio dawa ya, sio ushirikina, hapana. Ni mafuta ambayo yamechanganywa kwa uweledi kabisa na kwa elimu kubwa. Ni mafuta haya tunatumia kwa mwanadamu kupikia chakula na kula. Basi haya mafuta yataongeza hisia, yataongeza utamu, yatakuwa yanaleta msisimko wa hatari katika jambo la ndoa. Kama wewe ni mwanaume utakapomwekea mwanamke, basi huyo mwanamke atakupenda paka, basi atakuwa kila mara anahitaji uwe naye kila saa. Na kama ni mwanaume, basi naye ukimwekea mwanamke, basi atakupenda, labda hatoke kwa ajili ya kwenda kutafuta pesa, lakini kwa ajili ya utamu na ladha na hisia tu na kuili kusudi ya kujali ya kuthamini, basi hii ndio kiboko yao, inaitwa kiboko ya mchepuko. Kwa lugha nyingine siwezi kusema sana. Hii hapa ni bakola. Maana bakola wanasema kwa lugha nyingine sisi tunaita kisu cha ngaliba, fimbo ya mnyonge. Shinifahamu. Hii ni bakola kwa wale wote ambao wanawahi kufika kileleni au wanakuwa wamerudi wamechoka katika masuala yao ya kazi. Unajua tena mji wetu vurugu za foleni za nini, amerudi kachoka, basi hii ni bakola, ni mafuta ya kupaka na kuweza kurudisha performance yako vizuri ya tendo, kwa sababu ukitumia hii basi kwa uweledi zaidi, basi mimi na ushahidi utamridhisha mkeo na wewe mwenyewe utaenjoy na utakuwa una nguvu na mwanamke wako atalizika, atamaliza haja zake zote. Shinifahamu. Na kama kumaliza atamaliza cha kwanza, cha pili, na wewe mzee ndio mwenyewe. Yani hii ni kiboko, hii ni kiboko kwa wale wote ambao wanawahi kumaliza, wanapiga kimoja tu hawarudii, basi hii ni kiboko yao. Hii ni kiboko ya njia, anaita mkonge wa njia. Huyu ni hatari shehe. Huyu ni mtu ambaye ni dawa ambayo ina uwezo wa kufanya kurudisha heshima ya ndoa, inakurudishia heshima ya nyumba, magomvi yote ndani ya nyumba hamna, inarudisha furaha. Sio ushirikina, nasema kwa kutumia kwa sababu ya kufanyaje, ya kuandaa kile kitendo, na pia jinsi ya pale kumwandaa mwanamke na hali na hatimaye mpaka mkafanya kati mkaenda kwenye tendo la ndoa, basi ikawa ni faraja, kwa sababu ndoa inahitaji furaha, inahitaji faraja. Sasa kama furaha na faraja hamna, basi hamna ndoa, kunakuwa kuna vurugu na kurekebisha nyumba. Ila tunaomba usitumie kwa mtu mula chipsi. Ukila mula chipsi basi atakukimbia na atarudisha chenchi mtu anayekula chipsi. Itafikia tu atakula chipsi hata saa 7, saa 8 usiku atakuamsha kwenda kula chipsi. Na hii narudia tena, kwa ulimbo ninaomba usitumie mchepuko. Wala usitumie kwa mke wa mtu. Ukitumia kwa mke wa mtu basi wewe utagombanisha familia, na sisi ni haramu kugombisha familia kwa kugawa talaka ya mtu, kwa sababu ulimbo hii ina mambo hadhimu ambayo binadamu kuyapata ni hadhimu sana. Kwa hiyo tunaomba wale wote wanaotumia mafuta ya ulimbo, shinifahamu, tunaomba usitumie kwa mke wa mtu, usitumie kwa mke wa mtu, kwani utaweza kubomoa nyumba, kwa sababu raha atakayo anaipata kwenye huku, kwa sababu yule mtu amepaka mafuta haya kule nyumbani kwake ambapo ni pandoa, hatoweza kupata mafuta haya. Kuangalize, tunaombeni mtumie wale wote wenye ndoa au mtu mwenye mpenzi wake, Yani ambaye wa halali kabisa, shinifahamu. Lakini usitumie kwa mke wa mtu, ndugu zangu, naombeni na akataa dhima kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukitumia hii kwa mke wa mtu, huyo mtu atahama na mabegi yote ataacha familia, atakuja kwako. Kwa hiyo nawaombeni kwa hilo. Haya ni mafuta, shinifahamu. Jingine, kuna maradhi mengi kama nilivyosema, mengi mengi mengi, hatuwezi kuyamaliza, yanaweza yakafika 200 hapa, yatakuwa ni shida. Kwa hiyo kwa mtu yoyote mwenye tatizo ambaye anahitaji tumsaidie, basi ambalo analo basi atatufahamisha, kwa sababu kuna watu wengine wanaumwa miguu ya kuwaka moto, ni miguu inawaka moto ile, kiuno kuuma, sijui wanahitaji dawa sijui ya kuchua miguu, sijui dawa ya maumivu, basi zote zipo. Alafu kuna nyingine hapa, kuna sabuni. Hii sabuni ya asili kabisa, ni sabuni ya asili ambayo imetengenezwa kupitia miti na maua, ambayo inaondoa halale, inaondoa muwasho, vipele vyote, na ni nzuri kwa kuogea, haina hatari yoyote. Na katika kuogea haichagui mtoto wala mtu mzima. Shinifahamu, ni sabuni nzuri nzuri na vitu vyake ambavyo vilivyo humu siwezi kuficha, ukivijua basi utatamani hata leo uitake sabuni, lakini ninatoa tu naacha kwa hapo kwamba jamani, hii ni sabuni ambayo ni ya kuogea, ni nzuri kwa familia, ni nzuri kwa kuondoa muwasho. Ni wale wote ambao wanazuula kwenye madaladala, kwenye maofisi, basi sabuni ni nzuri sana kuogea. Hii sabuni ni nzuri ya kuogea. Kuna nyingine.